Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni kwa mimi jua mimi sinaga na matangia nimetoka. Na hata nilivyotoka nilikuwa nataka sana nifanye nyimbo na Ali.
Oh yeah.
Na nitakwambia kweli kabisa, mimi miongoni mwa watu ambaye Ali na heshima yake ambayo nampaga kubwa. Tokea alivyotoka mpaka leo anapambana kuwepo pale. Kwa akili ndogo unaweza kuona jambo dogo, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Hakuna kitu kigumu kama ku maintain status. Kuna mheshimu sana kwenye hilo.
Yeah.
Tangia ametoka mpaka amefika kufika pale, ameweza ku maintain status yake mpaka leo akitajwa watu wanatajwa. Lakini sasa hapo kwenye mapishano ambayo alilazimishwa na mimi nilikuwa naniuma kama sasa tunagombana nini? Do we have to fight? Na nilipotokea studio nakumbuka nilikuwa niko studio, nilivyokuwa niko studio nikawa nataka kuna nyimbo nilikuwa sema tufanye nyimbo, tufanye nyimbo kwa sina noma yani fresh. Tufanye nyimbo, kwa tufanye nyimbo pamoja yani hii love tu mimi naona hivyo. So akanikuta studio na record kwa KGT, nikasema hey bana tena siku hizi afu mimi niko na record kwa KGT afu alikuwa na producer zake. Tufanye nyimbo, kamplay nyimbo ya Salama. Sasa mimi naweza nikafuta verse yangu ya pili ukaingiza verse. Akasema sasa mwenyewe nadhani labda hakuwa tayari kwenye kufanya na nini, kufanya verse. Alifanya hard lips tu za juu. Sasa kwenye nyimbo kufanya hard lips za juu haikai sawa, kwa sababu hata shabiki wako mwenyewe akisikia na kuonaje. Kwa shabiki wangu, kwa sababu unatakiwa utie verse, baada ya kutia verse ndio inakuwa fresh. Mtu asikie verse ya kwanza, wewe verse ya pili. Tena mimi nilikuwa niko comfortable nyimbo yote kufanya. Yaani mimi sichukui mambo ya personal chuki. Yaani mimi naona kwangu mimi ni ushamba. Kwa maana hakufanya hivyo. Basi baada ya nikaona bwana kama kufanya hard lips kuliko kuweka hard lips, basi bwana niimbe mwenyewe tu. Sasa mimi nataka afanye verse au hivyo. Kwa baada kutoka hapo tukua kuna ugomvi na nini. Hayo mambo kuja baadaye ni ushamba gombana na mashabiki tu ambao walitengenezwa alafu tena. Kwa hiyo siamini kama eti ilitokea.
Okay.
Kwa kama kuna chuki zingine basi zilipandikizika tena katikati. I mean, trust me, sina tatizo na mtu yote na heshima yake ya yeye kaanza muda mpaka kufika hapa kiukweli namwambiaga watu sometimes tunakaa nyumbani namwambia unaweza kaona kweli inawezekana kwenye kila vitu tukija tukiangalia takwimu mimi nafanya vizuri kweli. Mimi nafanya vizuri najua. Mkubwa najua. Nimezidi vitu vingi najua. Kwenye mambo tofauti tofauti nakubali kweli najua. Lakini kuna heshima yake nampa kwamba tangia mwanzo mpaka leo kwa maintain status. Kwa sababu alianza kutoka kabla yangu juu. Kwa ina maana anafanya kazi kubwa ku maintain status. Kuna wakati mwingine tunamwambia wanasemaga unajua alikosea sana kufanya hicho kitu kwa sababu kinavunjia heshima. Nikwambia unaweza kwa kuvunjia heshima lakini huwezi kujua pengine ndo at least kinachomsaidia kuwepo kufanya hivyo. Shaka kwa makini.
Yeah.
Kwa pengine labda makelele kuonekana tunashindanishwa asingekuwepo, pengine labda watu wasingekuwa na mtazamo kwenye mtazamo huo. So hata kama watu wamtengeneza mazingira ya kushindana na mimi au kufanya nini, I still don't hate. I mean I take it positive. Yani kabisa yani.
Haya.
Inaweza kuja kutokea ile ya
Uko tayari kufanya naye collab mfano?
Mimi nafanya.
Davido na Wizkid.
Eh?
Mimi na kwa nini sifanye nyimbo?
Yaani ikitokea mdau anakwambia mfanye collab wewe na Alikiba.
Mimi nishapiga simu management yake nikakatoa ndio show.
Ehe.
Okay.
Nishapiga muulize hata waambia Hamza, mimi nilipiga simu tutaka ndio show. Nishamwalika kwenye show zangu mimi. Kabla hata za Wasafi Festival, zingine za nishamwalika kwenye show zangu. Mimi sina noma, yani fresh tu. Lakini sasa unajua yani kuna mentality fulani ambayo nafikiri Tanzania lazima tuifute kwamba ili wewe uonekane mkubwa sio kuonekana unagombana na mtu. Yani mimi sina noma yani. Yani mimi fresh afu mimi kila mtu namheshimu kwenye upande wake. Ila mtu akitaka
Leo ni siku ya kwanza ya mahojiano na wapita njia kuhusiana na masuala ya fedha. Ngoja tuone wana kitu gani cha kushangaza. Hey kaka.
kunimheshimu kwenye upande wake. Ila mtu akitaka kunivunjia heshima, usitake kubadilisha unitotoshe. Hapo ndo sikubali. Kwa sababu kila mtu achukue heshima. Unajua kila mtu ana heshima yake. Kuna vitu unavyofanya mshana mimi siwezi kuvifanya.
Kabisa.
Kuna vitu unavyofanya tambo huwezi kuvifanya, mimi siwezi kuvifanya. Kila mtu ana heshima yake. Ila mtu anapokuja ami kutaka kuchukua hata kidogo anachokifanya, mwingine akipandikiza chuki kama pia yani wewe unaonekana pekee, haiwezekani. Sasa ukija kwenye reality ya kuonekana anafanya vizuri zaidi, ndio utaumia hapo.
Haya. Oh yeah.
Maana nitakupiga kwenye mauzo, nitakupiga kwenye kuperform, kwenye kupendeza, kwenye kutoa hit. Mimi na mayo ujue. Shaipi nyimbo zote 10 zote hit. Na zingine za kizungu. Watu wametoa albamu hapa, zimetoka albamu flop, hamna hata hit moja. Albamu imetoka hamna hit hata moja naitafuta. Alafu hawa wanamuziki wengine wa kizazi kipya ambao wapya. Lakini nakuja kwenye engo nyingine, kwa nini nasema nakuwa kuna engo na Mheshimiwa Ali? Katoa albamu yake kapata nyimbo utu imeiti. Ila kabla yake kuna watu walitoa nyimbo ujue. Albamu umetoa haijaiti nyimbo hata moja, watu wanaacha albamu watu nyimbo tena zingine. Sasa jamani, tushikilie hapa kwenye foa yako.
Oh yeah. Hapo hapo kwenye Nawaza sekunde 48 unasema na nimejifunza binadamu kweli hawana jema, yani mtoto unayemtunza ndio anakuombea ukilema.
Yes.
Hii line ilitokana na nini?
Si kibinadamu tu vitu vinatokea kwamba wanakuambia aba kikulacho kingoni mwako. Si misemo kama hiyo. Watu ambao unakuwa unawathamini sana ndio wanaishia mwisho kufanya vitu vya ovyo. Au unaweza kukutana ni ndugu yako na hizo vitu kama hivyo. Kwa hiyo line niliweka kwa mtu yote ambaye mtu wake wa karibu labda anafanya vitu ambavyo sio, alimfanyia vitu sio. Yeah.
Haya, nakupeleka pia hapo hapo kwenye Nawaza.
Dakika ya pili sekunde ya 32 unasema, oh, nawaza siku nikifa sijui Wasafi itakufa, nawaza sijui maradhi ama ajali itanikuta.
Yali tanikuta.
Ila ilitokana na nini? Cause kwenye maradhi hapo mara kadhaa inaonekana daktari huwa anakushauri utenge muda upumzike, kwa sababu pengine inaweza kaja kukuletea matatizo baadaye. Kwenye ajali hapo hivi karibuni, wakati huko Nigeria mna shoot video, mlikuwa mna shoot alafu mkawa mmetega mabomu kama ni sehemu ya set ya kwenye video. Unfortunately mmeshamaliza video, bomb likalipuka all of the sudden. Hii ni upande wa ajali, kuna upande wa maradhi, daktari anakuambia utenge muda wa kupumzika, inaweza kaja kukuletea matatizo.
Kwenye vifo, miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vinaondoa watu kiuhalisia, muda wako ukifika, kifo kinatafutaga sababu tu. Kuna muda unaweza ukafika utakia tambo uondoke, basi kinakutafuta sababu, mara upate ajali, eti umegonga tu na baskeli umekufa. Unajua hivyo. Kwa hiyo nasema sijui maradhi au ajali, sijui nitakufaje, kama nitakufa kwa ajali au labda kwa kuumwa. Kwa nawaza sana sana nitakapokufa, Wasafi itabaki vile vile, mtapendana, mtashikamana, au nikishakufa mimi tena ndo bwana nasikia tambo sasa hivi ndugu yangu. Kwanza leo ndio vitu ambavyo naviwaza. Kwa bishi mimi hata siku nikiondoka watu waendelee vile vile tu, yani no matter what watu waendelee na ndio hivyo.
Mzee Nyanga angekuwepo, Uncle Shamte.
Alright, cool.
Kufanya hadi za juu haikai sawa, kwa sababu hata shabiki yako mwenyewe akisikia na kuonaje.
Cool. So twende nani
Shabiki wangu, kwa sababu unatakiwa utie verse, baada ya kutia verse inakuwa fresh. Mtu asikie verse ya kwanza, wewe verse ya pili. Tena mimi kwa niko comfortable nyimbo yote kufanya. Yaani mimi sichukui mambo ya personal chuki. Yaani mimi naona kwangu mimi ni ushamba. Kwa maana kufanya hivyo. Basi baada ya nikaona bwana kama kufanya ad libs kuliko kuweka ad libs, basi bwana niimbe mwenyewe tu. Sasa mimi nataka afanye verse au hivyo. Kwa baada kutoka hapo tukua kuna ugomvi na nini. Hayo mambo kuja baadaye ni ushamba gombana mashabiki tu ambao walitengenezwa alafu tena. Kwa hiyo siamini kama eti ilitokea.
Okay.
Kwa kama kuna chuki zingine basi zilipandikizika tena katikati. I mean, trust me, sina tatizo na mtu yote na heshima yake ya yeye kaanza muda mpaka kufika hapa kiukweli namwambiaga watu sometimes tunakaa nyumbani nawaambia unaweza kaona kweli inawezekana kwenye kila vitu tukija tukiangalia takwimu mimi nafanya vizuri kweli. Mimi nafanya vizuri najua. Mkubwa najua. Nimezidi vitu vingi najua. Kwenye mambo tofauti tofauti nakubali kweli najua. Lakini kuna heshima yake nampa kwamba tangia mwanzo mpaka leo kwa maintain status. Kwa sababu alianza kutoka kabla yangu. Kwa ina maana anafanya kazi kubwa ku maintain status. Kuna wakati mwingine tunamwambia wanasemaga unajua nilikosea sana kufanya hicho kitu kwa sababu kinavunjia heshima. Nikwambia unaweza kwa kuvunjia heshima lakini huwezi kujua pengine ndo at least kinachomsaidia kuwepo kufanya hivyo. Shaka kwa makini.
Yeah.
Kwa pengine labda makelele kuonekana tunashindanishwa asingekuwepo, pengine labda watu wasingekuwa na mtazamo kwenye mtazamo huo. So hata kama watu wamtengeneza mazingira ya kushindana na mimi au kufanya nini, I still don't hate. I mean, I take it positive. Yani kabisa yani.
Uko tayari kufanya naye collab mfano?
Inaweza kuja kutokea ile ya Davido na
Mimi nafanya.
Eh?
Wizkid.
Mimi na kwa nini sifanye nyimbo?
Yaani ikitokea mdau anakwambia mfanye collab wewe na Alikiba.
Mimi nishapiga simu management yake nikakatoa ndio show.
Okay.
Nishapiga muulize hata waambia Hamza, mimi nilipiga simu tutaka ndio show. Nishamwalika kwenye show zangu mimi. Kabla hata za Wasafi Festival, zingine za nishamwalika kwenye show zangu. Mimi sina noma, yani fresh tu. Lakini sasa unajua yani kuna mentality fulani ambayo nafikiri Tanzania lazima tuifute kwamba ili wewe uonekane mkubwa sio kuonekana unagombana na mtu. Yaani mimi sina noma yani. Yaani mimi fresh afu mimi kila mtu namheshimu kwenye upande wake. Ila mtu akitaka kunivunjia heshima, usitake kubadilisha unitotoshi. Hapo ndio sikubali. Kwa sababu kila mtu achukue heshima. Unajua kila mtu ana heshima yake. Kuna vitu unavyofanya mshahara mimi siwezi kuvifanya.
Kabisa.
Kuna vitu unavyofanya tambo huwezi kuvifanya, mimi siwezi kuvifanya. Kila mtu ana heshima yake. Ila mtu anapokuja ami kutaka kuchukua hata kidogo anachokifanya, mwingine akipandikiza chuki kama pia yani wewe unaonekana pekee, haiwezekani. Sasa ukija kwenye reality ya kuonekana anafanya vizuri zaidi, ndio utaumia hapo.
Oh yeah.
Maana nitakupiga kwenye mauzo, nitakupiga kwenye kuperform, kwenye kupendeza, kwenye kutoa hit. Mimi na mayo ujue. Shaipi nyimbo zote 10 zote hit. Na zingine za kizungu. Watu wametoa albamu hapa, zimetoka albamu flop, hamna hata hit moja. Albamu imetoka hamna hit hata moja naitafuta. Alafu hawa wa muziki wengine wa kizazi kipya ambao wapya. Lakini nakuja kwenye engo nyingine, kwa nini nasema nakuwa kuna engo na Mheshimiwa Ali? Katoa albamu yake kapata nyimbo utu imeiti. Ila kabla yake kuna watu walitoa nyimbo ujue. Albamu umetoa haijaiti nyimbo hata moja, watu wanaacha albamu watu nyimbo tena zingine. Sasa jamani.